Lakini habari nyingine inaniambia dirisha limefunguka na mengi. Kocha msaidizi wa Yanga Cedric Kaze ana ofa tatu mezani. Ni kwamba tu Kaze ni raia wa Burundi aliyeko kwenye likizo kwa sasa. Mkataba wake na Yanga umefika ukingoni na mpaka sasa hajaongezwa, ingawa Talent tunafahamu kwamba ameandaliwa hilo litafanyika. Ameandaliwa na hilo litafanyika. Sasa habari za uhakika zinasema kwamba Kaze yupo kwenye rada ya klabu tatu ambazo ni Geita Gold, Mbeya City na klabu moja ya Rwanda. Habari zinasema kwamba Kaze ameshafanya mazungumzo na msimu ya simu kumradhi, kwa nyakati tofauti tofauti na klabu hizo na lolote linaweza kutokea, ingawa jana alipoulizwa hakuweza kujibu, alisema tu akasema niko likizo, sizungumzi mambo ya kazi kwa sasa. Unaona eh? Ah, bwana, tunafahamu ni kama nilivyokuambia hapo awali kwamba mastaa wengi wataachwa, lakini pia Kaze ama Cedric Kaze moja kati ya makocha ambao pia wameipa mafanikio Yanga. Msimu wake huu hapo ndio utakuwa wa mwisho Yanga kama hatoweza kuongezwa mkataba. Nadhani waliingia mkataba wa mwaka mmoja. Na imekuwa sasa ni desturi kwa vilabu vya hapa nchini Tanzania vikubwa kutoa mkataba wa muda mfupi, yani mwaka mmoja. Hata tukiangalia mkataba wa kocha wa Simba mpya ameweza kupewa mkataba wa mwaka mmoja. Nadhani kuna vitu ambavyo washavitazama, hilo sitaki kuliingilia sana, lakini Kaze tunaambiwa kama basi Yanga atashindwa kumwandalia mkataba mpya, basi Geita Gold wanamhitaji Mbeya City, lakini pia tushasikia kuna klabu ya Rwanda haijatajwa hapa kwamba ni klabu gani ataweza kutimkia huko. Basi mimi niseme sina la ziada. Hii ni Talent TV. Asante wewe ambao umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii, na kama bado hujasubscribe basi hujachelewa, hii fanya hivyo, ikiwa tu lengo ni kupata taarifa zetu zote. Instagram na Facebook ni Talent TV kwa habari za michezo na burudani masaa 24 siku 7 za wiki. Langu jina Ali Mshana, nyuma ya kamera Edo Boy. Sina la ziada, asante.